Wanadai kuwa siku hizo tatu kizuizini zilitosha kuwafunza adabu. Wameona mwangaza na sasa kazi itakuwa ni kueneza amani. Lakini huku mkono wa sheria ukionekana kuwalenga wanasiasa wanaoeneza chuki katika mitandao ya kijamii, ni kama wamefumbiwa macho. Mfano hai ni hapa. Dakika chache tu kwenye mitandao tofauti ya kijamii ni rahisi kubaini waliojitenga kueneza chuki. Vipi hatua hazichukuliwi dhidi ya wahusika?
It's difficult to monitor content on the internet, regardless of the nature of the content, because of the vast number of websites that exist. And therefore, if you are to establish some sort of central place to say you're going to monitor all the content flowing through the internet, it's basically impossible. It's not for Kenya, even the US government. Even the US government has challenges monitoring all content.
Utterances.
Ndiyo sababu ambayo pia imetajwa na tume ya kupambana na wanaoeneza chuki NCIC. Lakini je, inatosha? Haswa ikizingatiwa kuwa sheria kadhaa zimeundwa kukabiliana na wenye ndimi za chuki.
Rather than trying to observe, is you create a framework for people to report, so that if I feel offended as a user of the internet, I have a mechanism, I have a place where I can take my complaint.
NCIC is neither a dog.
Kulingana na Kaparo, kesi 9 tayari zimekamilika na washukiwa kufungwa, ila itachukua juhudi zaidi kufikia wote wanaoeneza chuki kwenye mitandao hii ya kijamii.
There is a problem of imagining that it's only the role of NCIC to do this. It's not. It's a role of every citizen. It's a role of every government agency.
Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.